Swala ya Ijumaa. Baada ya umma wengine kupotea, hasa Mayahudi na Manaswara, wasijue siku bora zaidi ya siku za wiki, Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliwaongoza Waislamu kuwajulisha siku ya Ijumaa, ambayo Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema kuhusu siku hiyo: bora wa siku iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Katika siku hiyo aliumbwa Adam, na katika siku hiyo alitiwa peponi, na katika siku hiyo alitolewa peponi. Na alisema tena Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuoga kisha akaja Ijumaa akaswali rakaa alizokadiriwa, kisha akanyamaza mpaka imamu akamaliza hutuba yake, kisha akaswali pamoja naye, atasamewa dhambi za siku baina ya Ijumaa ile na Ijumaa nyingine na nyongeza ya siku tatu. Na Abu Huraira, radhi za Mola ziwe naye, amepokewa akisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye alikuwa akisema, swala tano na Ijumaa hadi Ijumaa na Ramadhani hadi Ramadhani vinafuta dhambi zilizo baina yake, iwapo dhambi kubwa zitaepukwa. Na katika siku hii ya kila wiki Waislamu wanaelekea msikitini kusikiza mawaidha na kutekeleza swala ya Ijumaa aliyoifanya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kuwa ni faradhi kwa kila Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, asiye na udhuru ya kuiacha, ambapo Mwenyezi Mungu aliyetakasika anasema: enyi mlioamini, unapotangazwa mwito wa swala siku ya Ijumaa, kimbilieni kwenye utaji wa Mwenyezi Mungu na muache ununuzi na uuzaji, hilo ni bora zaidi kwenu mkiwa mnajua. Na amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, watakoma tena watakoma watu kuacha Ijumaa, au Mwenyezi Mungu atapiga muhuri juu ya nyoyo zao, kisha wawe ni miongoni mwa wenye kughafilika. Na swala ya Ijumaa haimpasi mwanamke, mtoto mdogo, msafiri na mgonjwa ambaye ni shida kwake kuhudhuria Ijumaa. Kadhalika haiwapasi watu wa jangwani na wanaokaa mahemani wanaohamahama, lakini wakihudhuria na wakaswali pamoja na watu wengine itawatosheleza na Ijumaa yao huwa ni sahihi, na wasipohudhuria basi wataswali adhuhuri. Na ili kutekeleza Ijumaa kwa njia sahihi, hapana budi iswaliwe katika kipindi cha adhuhuri na hapana budi iswaliwe kwa jamaa, kwani haisihi kwa mtu mmoja au wawili, na uchache wa jamaa ni watu watatu. Hapana budi kwa swala ya Ijumaa itanguliwe na hutuba mbili, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alidumu na mpango huo, na hutuba hutolewa kwa Kiarabu iwapo wengi waliohudhuria wanaifahamu na kuelewa maana yake kwa ujumla, ili kuhimiza kujifunza Kiarabu. Ama ikiwa wengi waliohudhuria ni katika wale wasiofahamu Kiarabu, basi si makosa kutoa hutuba kwa lugha nyingine, kwani msingi wa utoaji hutuba ni kufundisha na kuelekeza na sio kutoa hutuba tu, pamoja na kuchunga kutaja aya za Qur'ani kwa Kiarabu ikiwezekana, kisha kufasiri maana yake. Na hutuba ya Ijumaa haina nguzo na hupatikana kwa chochote kinachoitwa hutuba kikawaida. Lakini ukamilifu wa hutuba ni khatibu amhimidi Mwenyezi Mungu, alete shahada mbili, amswalie Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ausie kuogopa Mwenyezi Mungu, asome kitu katika Qur'ani na atoe mawaidha. Inapendekezwa hotuba iwe juu ya mimbar na hatibu awapigie watu salamu akipanda kwenye mimbar, na apambanue baina ya hotuba mbili kwa kukaa kidogo, na azifupishe hotuba mbili hizo, na aombe dua katika hotuba mbili hizo. Na ni haramu kwa wenye kuswali swala ya Ijumaa kusema wakati hotuba inatolewa, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ukisema kumwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza, na imamu anahutubu, basi umecheza. Kadhalika ni karaha kuruka shingo za watu, isipokuwa mwenye kufanya hivyo awe ni imamu, au aruke ili kufikia mahali penye nafasi ambapo hawezi kupafikia isipokuwa kwa kufanya hivyo. Na swala ya Ijumaa ni rakaa mbili, na usoma kisomo kwa sauti katika rakaa mbili hizo, na ni sunna asome katika rakaa ya kwanza baada ya Fatiha sura Aljumaa, na katika rakaa ya pili baada ya Fatiha asome Suratul Munafiqun, au asome katika rakaa ya kwanza Suratul A'la na katika rakaa ya pili Suratu Al-Ghashiya. Na ni juu ya Muislamu afanye haraka kwenda kwenye swala ya Ijumaa na aende asubuhi mapema.
Na akichelewa kwenda kuswali na akaiwahi rukuu pamoja na imamu katika rakaa ya pili, basi atatimiza swala yake kuwa ni Ijumaa. Na asipowahi rakaa ya pili pamoja na imamu, basi atatimiza kuwa ni adhuhuri. Vile vile mwenye kupitwa na Ijumaa kwa ajili ya kulala au kwa sababu nyingineyo ataswali adhuhuri rakaa nne. Na ni sunna kwa Waislamu siku ya Ijumaa kusoma Suratul Kahf, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, mwenye kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa atakuwa na mwangaza wa nuru baina ya Ijumaa mbili. Pia ni sunna siku ya Ijumaa kumswalia Mtume rehma na amani zimfikie yeye kwa wingi, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema, niswalieni kwa wingi siku ya Ijumaa, kwani hakuna yeyote atakayeniswalia siku ya Ijumaa isipokuwa swala yake itaorodheshwa kwangu. Pia ni sunna katika siku hii iliyobarikiwa kuoga na kujitia manukato, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, hakuna yeyote atakayeoga siku ya Ijumaa na kujitwaharisha awezavyo na akajipaka mafuta au akajitia manukato ya nyumbani kwake, kisha katoka asitenganishe baina ya wawili, kisha kaswali kadiri alivyojaaliwa, kisha kanyamaza kumsikiliza imamu anapohutubu, isipokuwa atasamehewa dhambi zilizo baina ya hapo na Ijumaa nyingine. Na miongoni mwa sunna ni kuwa mimbari iwe na viwango vitatu, kwa kumfuata Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Na si katika sunna kwa wenye kuswali kukaa kumsikiliza msomaji kuwasomea aya za Qur'ani mpaka kuadhiniwe Ijumaa, au anashid na dhikri za pamoja kwenye vipaza sauti. Na anapohudhuria mwenye kuswali Ijumaa na imamu yuwahutubu, ataswali raka mbili fupi kabla hajakaa, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, anapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa na imamu yuwahutubu, basi aswali raka mbili na azifupishe. Na katika Ijumaa khatibu anaomba kwa kidole chake cha shahada na hainui mikono yake katika kuomba dua, isipokuwa katika swala ya kuomba mvua inyeshe au kuomba mvua ikome. Husain bin Abdurrahman alipokea akisema, nilimwona Mtume rehma na amani zimfikie yeye, naye wahutubu akiomba alikuwa akisema hivi, akiashiria kwa kidole chake. Na swala ya Ijumaa haina sunna kabla yake, lakini sunna kuswali sunna ya kawaida kabla ya kuadhiniwa. Kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuoga siku ya Ijumaa akajitwarisha vile awezavyo, kisha akajipaka mafuta yake au akajitia manukato nyumbani kwake, kisha katoka asitenganishe baina ya wawili, na akaswali alivyokadiriwa kuswali, kisha kanyamaza kimya alipotoka imamu, basi atasamewa dhambi za hapo hadi Ijumaa nyingine. Swala ya sunna ya baada ya Ijumaa ni raka mbili, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhi za Mola ziwe naye kuwa alisema, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akiswali baada ya Ijumaa raka mbili nyumbani kwake au nne. Kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuswali katika nyinyi baada ya Ijumaa basi aswali raka nne, na lililo bora ni kuziswali nyumbani. Na zikikutana Ijumaa na Idi, msimamo wa kujitoa kwenye shaka ni kuziswali zote mbili, na akiwa ataswali Idi basi hana budi kwa uchache aswali adhuhuri. Na watu wanaokaa sehemu za mbali wakiswali Idi wanaruhusiwa wasirudi kwa swala ya Ijumaa. Amepokea Iyas bin Abi Ramla al-Shami akasema, nilimshuhudia Muawiya akimuuliza Zaid bin Arqam, je, uliwahi kushuhudia Idi mbili pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu zikikusanyika? Akasema ndiyo. Aliswali Idi mwanzo wa mchana, kisha akatoa ruhusa kuhusu Ijumaa akasema, anayetaka kuswali Ijumaa na aswali.